Mtazamaji wa DTV, tunamshukuru Mungu tumefika salama kutoka Dar es Salaam mpaka kuja huku. Hapa ni Kilosa, maeneo moja hapa naitwa Ulaya. Ulaya, sehemu moja kunaitwa Kibaoni. Ndio tumekuja huku kwa ajili tu ya kumleta kaka yetu, baba yetu, mzee wetu, mzee Nassoro kurudi kwao. Huku ndo nyumbani kwao. Tunamshukuru Mungu, safari ilikuwepo ndefu ndefu sana, zaidi ya kilomita 310 kutoka Dar es Salaam mpaka kufika eneo hili. Tunamshukuru Mungu tumefika salama, lakini mvua nazo ni nyingi sana. Tunashukuru tumekuta familia hapa nyumbani iko vizuri salama kabisa, wote wazima, hicho ndo kikubwa. Hapa pembeni yangu, upande wangu huu wa kushoto, unamwona hapa ni anko, si ndio? Anko wa ndugu yetu Nassoro. Tutaongea naye, atatupa historia yake, anamjuaje ndugu yetu huyu Nassoro, yeye ni anko wake kwa upande gani haswa, atajitambulisha na familia ya watoto wangapi, na huyu ni nani yake, na kila kitu atatujuza hapa, kwa sababu ndugu tuliwaambia waliobakia huku ni wawili tu, ni yeye na mdogo wake. Kwa ina maana hao ndo wako huku, hao ndo waliobakia katika familia yao hao. Kwa ina maana sisi tutaongea nao watujuze ni kipi ambacho kitaendelea kufanyika na ndugu yao wamemuona ni muda gani ameondoka hapa mpaka leo hii kufika hapa nyumbani, kurudi tena mzee Nassoro nyumbani. Kaka, asalamu alaykum.
Naam. Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Kwema.
Unaitwa nani jina lako?
Mimi naitwa Hamisi Ali Saidi Kijuni
Una miaka mingapi?
na miaka 41.
Miaka 41.
Naam.
Lakini kaka nikikuona kama miaka 25 hivi. Ila mafanikio yako ni nini?
Kilimo.
Kilimo ndio kinakufanya unakuwa na umri mdogo.
Naam.
Kwa naamini nikianza kilimo sizeeki.
Hapana.
Unaona mimi mpaka mvi inaanza kunitoka.
Ni kweli.
Una watoto wangapi kaka?
Na watoto 6.
Watoto 6. Mashaallah, Mungu amekujalia sasa. Wa kiume wangapi, wa kike wangapi?
Wa kiume wawili, wa kike wanne.
Oh, na wote wanasoma.
Na hao wawili bado.
Na mjukuu mmoja.
Naam.
Na mjukuu mmoja.
Naam.
Ukiangalia hii sura kafanana na nani?
Kafanana na baba mwenyewe mbabu.
Babu.
Mzee Kidege.
Mzee Kidege. Kidege nani alikuwa anaitwa?
Kidege Mswala.
Kidege Mswala. Ndio kafanana naye.
Naam.
Mara mwisho ukiona hii sura ilikuwa ni lini?
Ilikuwa mwaka 2000.
Mwaka 2000.
Nilimwona Dar es Salaam Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto.
Naam.
Na mara mwisho yeye kuondoka hapa ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na umri kama miaka 5.
Miaka 5.
Naam.
Na ulivyoenda kumuona kule ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Sikosei kama na miaka kwenye 15 hivi. Naam.
Kwa ina maana ndani ya miaka 10 mlipotezana hivi. Ukamfuata tena miaka 15 ukamuona.
Naam.
Unakumbuka neno lake la mwisho alivyokuambia kipindi ulivyokutana naye huko Gongo la Mboto?
Bwana kwa kweli yeye aliondoka tu sijamuona, manake alikuja pale akiwa mgonjwa kwa dadake. Baada ya kupata nafuu mimi nilikuwa katika mihangaiko yangu nikamkuta mjomba huyu kaondoka, nikamuuliza mama, akasema bwana mimi sielewi kama kaenda wapi. Naam.
Hebu nataka nielezee sasa, unielezee huyu ni mjomba wako katika ukoo wenu. Ni mjomba kivipi yani?
Ni mjomba ambao mama yetu sisi na huyo babu ni baba mkubwa na mdogo.
Okay.
Baba mkubwa na mdogo. Si mama yetu sisi alikuwa baba yetu ni babu yetu mkubwa. Huyu mzee Kidege alikuwa ni mdogo, ndo ambao akazaliwa mjomba huyu Nassoro na yule wa Tiba Dar es Salaam. Upande wa mama yetu sisi ambao babu mkubwa ndo alizaliwa, alikuwa kama 6 hivi. Kwa hiyo kama wanne wameshafariki. Tena sio wanne. Asilimia wote wameshafariki, baki huyu mmoja ambaye yuko Mikumi.
Iko Mikumi. Ambaye huyu akimuona anamuita nani?
Dada yake.
Dada yake. Na yeye dada yake ana familia huko Mikumi. Taarifa za kuja anazo?
Hapana.
Hana. Na dada yake kwa kuangalia mara mwisho kumuona alikuwa lini?
Na huyu sidhani siku nyingi sana mtihani.
Siku nyingi.
Sifahamu kama alimuona mara mwisho wapi.
Chimbuko lake kabisa huyu ni wapi?
Na ni huyu mjomba?
Chimbo lake, yani tunasema nyumbani kabisa ni wapi?
Ni hapa hapa Ulaya kaza. Mjomba si mzaliwa hapa hapa?
Mimi baba alisha kwenda Baraka kutembea kule.
Hapa hapa. Kazaliwa hapa hapa Ulaya.
Na miji yao iko hapa.
Naam.
Mji wao uko hapa hapa. Maeneo gani?
Hapa hapa maeneo haya ya Kibaoni hapa.
Kibaoni hapa. Ndio mji wao upo. Na wana mashamba.
Shamba wanalo.
Wanalima nini hasa kwenye mashamba yao?
Walimaji tulikuwa tunalima sisi hapa ni mahindi, Basi na minazi ipo.
Na minazi.
Aliwacha mwenyewe marehemu babu.
Na minazi huwa inazaa vizuri.
Inazaa tu.
Haya bwana, ndugu yangu, kwa historia fupi ya ndugu yetu huyu nilipomtoa nadhani nimekuelezea tulipotoka mpaka tumefika hapa.
Na ndio.
Nilijaribu kwenda kwa ndugu yake mmoja Gongo la Mboto, akanishauri mzee arudi nyumbani.
Ndio.
Sawa, nikasema hapo sijalizika, ikabidi nitafute damu yake ambaye akitoka dada anakuja huyu, sijui si ndio eh?
No. No.
Akaniambia sasa uamuzi uliokuwepo ni mzee kurudi wapi? Nyumbani. Nikamwambia basi sawa, nitamrudisha nyumbani, lakini huwezi kumrudisha nyumbani hivi hivi mpaka wa nyumbani wafanyaje? Wafahamu bwana kuna mgeni unakuja. Je, aliwasiliana na nyinyi?
Alinipigia simu. Alinipigia simu ilikuwa leo Alhamisi, alinipigia simu kama Jumatatu. Ndo alinifahamisha taarifa hiyo kwamba hata mimi mwenyewe nilishangaa kuniambia bwana mjomba wako nimemuona kwenye ITV. Unaona? Nikasema sawa. Je, wewe mwenyewe unahakikisha? Sema ndio, mimi bwana nimemuona na mimi wamekuja kunioji kwenye ITV, muangalieni tupo. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo anasemaje? Akasema bwana yeye mwenyewe anataka arudi huko nyumbani. Nikamwambia basi inshallah sisi tunamkaribisha.
Narudi nyumbani.
Arudi tu nyumbani hamna shida.
Haya bwana mzee, karibu bwana nyumbani. Umewasikia wajomba zako hapa wamekupokea, wamekupokea vizuri na wamekwambia urudi wapi? Urudi nyumbani. Ndio lengo letu sisi likitakiwa urudi nyumbani, si ndio?
Ndio nirudi.
Hata mwenyewe pia umelizia kurudi nyumbani.
Nirudi sikia kurudi nyumbani, ndio maana nimekungojeni mpaka tumekuja huku mpaka jana mpaka hapa nahangaika mpaka hapa.
Haya, sasa nyumbani, shughuli kubwa nyumbani ni kilimo.
Ndio naelewa shughuli kubwa ni kilimo.
Kilimo nakiweza?
Nitalima kwani kwanza nilikuwa nalima, nitalima.
Utalima.
Nitalima kilimo.
Utalima nini?
Nitalima mazao yote tofaa, kunde, mahindi, basi mradi tupate riziki ya kula ndugu yangu.
Ndio. Baba au kakaangu, mimi ni mdogo sana, umri wangu ni mdogo sana. Ni tunakuletea mtu, nadhani maisha sasa hivi ni magumu.
Ndio.
Umeelewa? Na huyu hatutaki akae bure tu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Kabla mia kuondoka au hata hapa kwenyewe ulivyokaa, wala ulivyosikia taarifa yake mzee anakuja hapa, ulimwazia labda akija huku afanye nini haswa?
Cha kufanya kwamba sasa hivi maisha yameshabadilika, kwa maana aendane na wakati uliokuwepo. Kwa maana kama ni pombe, hajazali kama pombe alikuwa anakunywa aache, ili tushirikiane hata kwenye kazi ya uzalishaji. Kwenye kulima bwana mjomba tunafanya hivi, maana sisi wenyewe ndo tumebaki kama sisi hapa nyumbani. Sasa kama hajatusikiliza sisi atamsikiliza nani? Kwa maana hata mimi kama akiwa sasa kauli kwenye kazi ya ulevi atusikilize, basi na mimi nitamtenga pia vile vile.
Ndio. Na ibada pia tumsisitize.
Ibada lazima, maana mtu kaonekana lazima amshukuru Mungu kwa kweli.
Na nyinyi mlijua ameshakufa.
Mimi nikajua hivyo kashakufa.
Hata dada alisema atakafa miaka 8 alikuwa hajamuona.
Yaani si kwa sababu tu kusema yani kumtilia tu kwenye vijungu tulikuwa tuna sita sita yani. Kumtilia fatia.
Tia batia ya kwamba mzike tayari.
Kwa hiyo naam. Yani mtihani.
Mtihani kweli kweli. Haya bwana, mtazamaji wa DTV nadhani nimemsikia hapa. Anasema cha kwanza kikubwa haswa mzee wetu kama anatumia pombe basi aache pombe. Lakini kama ana ulevi wa aina yoyote au aache. Kikubwa pia amemsisitiza kwamba ibada, afanye ibada. Hicho ndo kitu kizuri sana ambacho atakiwa afanye ibada. Alafu pia kusisitiza pia kwenye masuala ya ulimaji. Hiyo pia inakuwa ni kitu kizuri pia katika ulimaji. Lakini kikubwa haswa katika kulima. Huu ni msimu wa kulima.
Naam.
Ndio mnaanza kulima sasa hivi au bado kulima mjaanza?
Naam. Ndio tumeanza.
Mmeanza. Unadhani ni kiasi gani ambacho mimi nastahili kukuongezea hapa, nikutilie nguvu katika ulimaji wako, imradi usiwe na mzigo sana, kwa sababu una familia kubwa, una watoto hapa, umenelewa, una wajukuu. Ni kiasi gani ambacho unahisi mimi nikikuongezea hapa kitakusaidia huyu mzee kukaa naye hapa, mkaongezea pia kwenye kilimo, mradi mzee aweze kuendelea na mambo mengine, maisha yaende, mpate ugali.
Sasa mtangazaji, kwa sababu ningekwambia mimi inakuwa shida, maana sijajua nyinyi kama misaada yenu mnatoaje.
Yaani mimi misaada yangu ni kukusupport wewe katika kilimo, kwa sababu yani mimi kumleta huyu ni mimi mwenyewe tu.
Umeelewa? Kwa ina maana mimi najua maisha, mimi ni kijana, naelewa maisha hapa. Ukiletewa mtu sasa hivi ni kama mimi nikiletewa mtu lazima nifikirie mtu atataka kula, akiumwa nimhudumie mimi. Umeelewa? Wewe una biashara nyingine zaidi ya kilimo?
Sina biashara nyingine, yani kilimo ninalima tu bustani, lakini zaidi sana ya kilimo chetu kama tunavyojua mahindi, ufuta na vibustani bustani, mboga mboga tunalima. Mfano nyanya chungu, pilipili, ebo tunalima.
Sasa mimi nataka ni we angalia hapa sasa hivi ni sehemu gani ambayo kidogo nasema nikikuongezea itakuwa ni vizuri zaidi.
Nakwambia hivyo kwa sababu gani? Kwanza maeneo mimi sina na tunatumia kukodi.
Kukodi yale maeneo yenu
Eneo lipo dogo sana, yani lipo kama robo tatu tulimbakia.
ya eka. Na mengine yako wapi?
Hapa hamna tena eneo lingine.
Hamjauza
Hapana. Hatujauza shamba. Hii minazi ipo na humu mumu kuna shamba ambalo robo tatu hiyo.
ya robo tatu. Kwa maana hapo inabidi mkodi. Aisee.
Magisia tulimagi sisi hapo shamba ile mbona hata kama ukiwa bado muda ukienda kuliona lilivyo.
Sasa hivi muda umeenda.
Muda umeenda.
Sasa hivi ni usiku.
Naam.
Natakiwa nirudi kesho Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Basi wewe jadili, fikiria halmashauri yako ya kichwa. Sasa hivi nimekurupukua, nimekushtukiza shtukiza. Mimi naenda kuongea na mama yule pale, yule aliyenipokea pale nje, naongea naye kidogo. Kwa ina maana mimi nikirudi kwako nitapata nini? Nitapata jibu. Yule nani amekuja? Anko, mdogo wako wa Yanga huyo.
Mdogo wangu. Nimenyonya mimi ndo nimwachia huko.
Na ana furaha leo amekuja na Yanga yake hapa kabisa. Kwamba sisi kama tano. Mwananchi karibu bwana. Karibu mwananchi. Mjomba. Mjomba ni mama.
Mara ndugu yangu. Kawaida huku za kukutoa Mungu ananisaidia mpaka mmeniona ndugu alikufa, lakini ndio hivyo mizunguko ya dunia hiyo.
Sema kabisa. Ndiyo ndio. Mwajina mwenzio huyo.
Huyu sasa ndo Nassoro. Wa jina umemuona?
Nimemuona bwana.
Miaka mingapi?
Kalo mingi sana. Hata mwenyewe sifahamu kama miaka mingapi.
Mingi. Nasikia mnataka mumchukulie nani mlie kunuti.
Ah, ndio hivyo tena.
Tayari yani mnataka mzike. Karibu bwana ndugu yangu. Karibu sana. Ehe, tunasalimiana kwa salamu ya Yanga, si ndio? Magoli yaendelee au? Magoli yaendelee.
Kama kawaida. Tano tano.
Ndugu yangu, unaitwa nani?
Naitwa Nassoro Ali Saidi Kijuni.
Una miaka mingapi?
Na miaka nimezaliwa 85.
85. Una watoto wangapi?
Na watoto 4.
4. Mashallah, bado mkubwa. Ehe, Mungu amekujalia watoto. Na shughuli zako ni nini haswa?
Kilimo tu.
Kilimo. Anko wako amekuja hapa. Ni neno gani haswa umemuona hapa unatamani kumwambia?
Sisi tunashukuru, tuna furaha kama mjomba wetu miaka mingi sana. Tuseme tangu bado mdogo na furaha sana kumuona.
Kwa ina maana hapa leo umemuona tena kwa mara pili.
Yani tangu mdogo ni
Wewe amekuacha kuwa na umri gani?
mdogo sana yani. Labda brother ndo anakumbuka.
Uko kama huyu eti aliachwa kwa umri gani? Alikuwa na umri gani?
Yani mimi pale kukadiria. Yani huyu mwenyewe alikuwa si ndo ananyonya sijui.
Alikuwa mdogo sana. Alikuwa ananyonya. Ndio leo anamuona.
Ndiko nilikuwa natembea
Yaani ina maana hata sura yake ulikopo bado hujaipata vizuri. Na leo umemuona.
nimemuona.
Umeona watoto, umeona walivyokuwa sasa wajomba zako?
Nimeona ndugu yangu amekuwa na mimi nashukuru tu.
Umeona walivyokuwa? Na wana wajukuu.
Sawa sawa.
Yaani hapa kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu, si ndio?
Sawa.
Sasa hawa sasa hivi ndio wakukaa nao kuwasikiliza wajomba zako, kwa sababu wenyewe ndio wameutunza mji wako. Umeelewa?
Sawa sawa, ni mji wetu.
Wangekuwa na tamaa, wamekutunzia mji wewe, wangekuwa na tamaa hapa hata leo usingefika. Usingekuta hata mnazi mmoja, si ndio?
Sawa.
Wajomba zako si ndio wamekutunzia mji? Sasa hicho ambacho wajomba zako wakikuambia uache, basi inabidi uache. Sawa babu wangu.
Chambaka nimefika hapa, ningekuwa nisingekuja huku.
Mpaka wamefika hapa. Na ibada pia, si ndio?
Ndio, na ningekuwa mbishi nisingefika huku, ndio maana nikaja kuona huku ndugu zangu.
Kabisa, si ndio?
Ndio.
Haya bwana, mtazamaji wa DTV, huyu aliyekuja hapa ni mdogo wake na kaka yangu hapa. Huyu ni wa jina anaitwa Nassoro na amekuja kumuona wa jina yake leo. Ni anasema ni muda mwingi sana kuona naye, alimwacha kipindi ananyonya, lakini kikubwa chote nadhani nimemsikia hapa, yeye alikuwepo ameondoka, alikuwa ni mdogo sana, kwa ina maana hata historia mzee hatakuwa haijui zaidi, lakini kikubwa hasa amekuja amemuona wa jina yake Nassoro na hapa tumemuona. Basi mzee wangu, jadili hilo jambo, afu mimi kabla sijaondoka hapa utaniambia, na hiyo jambo lako tunaliweka wazi kabisa, tunaliambia hapa wazi. Kama hela ambayo utakayotaja ikiwa ni kubwa zaidi, sina nayo mfukoni, basi hilo ni deni. Mpaka kesho nikiondoka nihakikishe niwe nimeshakupa hela yako, sawa?
Jadili hapo sasa hivi kila kitu kiendelee. Kuna mama jirani hapa aliniambia alimwonaga Nassoro Gongo la Mboto, yuko wapi?
Kama kawaida ndugu zangu, tuko wote pamoja. Sehemu kilichobakia kidogo tutakitunza mimi mwenyewe, kushirikiana ili mradi kitu kieleweke, kingine zaidi haiko.
Mbona pale watu wengi sana walikuwa wanakuja nataka viwanja, sisi tukawa na komando tukamwambia si viwanja hatuuzi. Ehe.
Kwa hiyo una idhini bila uratibu kama
Sababu hata mwenyewe mama mdogo kule na kipindi fulani alishaanzaga, oh niuzieni kwa kiwanja, tukamwambia a hapa malo hatuuzi si. Wewe kuna miaka ulishauzaga kimoja kipande iko iko.
basi nakauza bila kusema. Hata mimi sielewi, bila kusema.
Unaona miaka ya nyuma. Miaka ya nyuma kabisa huko.
Sasa inakuwa sio vizuri namna hiyo.
Ndio kwa hiyo bakia tukamwambia hapana, haiwezekani.
Kujua masuala mengine yanaendelea. Basi. Sawa ndugu yangu.
Sawa, haina shida jamani. Viwanja sasa hivi bila kukaa mtu. Mbona shangaa.
Ardhi mali, ardhi mali ni ardhi haiozi.
Mbona mbaya sasa hizi pale watu wangekuwa washavamia kujenga nini, lakini watu wakitaka kuingia
Viwanja viko karibu karibu na mji kidogo.
hapo tu nyuma tu.
Hapo nyuma tu ambao watu wanajenga jenga tu. Kumbe ndo maana.
Kama mganga kabandika kibanda changu, je, bora kwanza nilijenga nyumba udongo. Nilijenga nyumba udongo nakumbuka.
Ya mwenye sifundi pale unajenga tu.
Nilijenga nyumba udongo.
Mvua ikikata pale
Mpaka watu nilikuwa najengea, nilijenga nyumba udongo mpaka nilipojengea.
maji pale hapo karibu pale kuna shimo fulani.
Mpaka babangu alikufia kwenye nyumba yangu kama kumbuka kitu. Hapo kuna nyumba hiyo nani mgema nyingine sijui kaondoka sijui yupo.
Ngema.
Wewe Mohamed.
Yupo.
Mohamed yupo, enda muona kesho Mohamed.
Kuna Mohamed, kuna Mohamed
Mohamed ndo nani yako?
Jamaa yetu kabisa bado mama bado yuko hai wakati hata tuko naye hapa.
Mshikaji wako.
Baki kuacha kitu bado tupo.
Kwa hiyo kesho utaenda wapi na wapi? Kesho utaenda wapi na wapi?
Kesho mimi nikitoka hapa kwa nikaone kaburi la baba nilikuwa karibu hapo, nijue jinsi mazingira
Na
Na dada zake hao waliofariki wawili.
kulifagia. Kile kama yako karibu.
makaburi ya dada zako, si ndio?
Nitaenda kufagia hapo ndo nianze masuala ya kutulia.
Waliofariki wawili. Hapo hapo nenda kuwasabai na marafiki zako.
Hapo hapo natulia kwanza. Baada ya kufagia natulia kwanza, napata mwelekeo kwanza. Hapo ndo nitaenda kwa sababu kwa siku tofauti.
Ila mimi nakusihi kama mwanao, kama mjukuu wako, si ndio? Mzee Nassoro, mimi nakusihi. Nadhani nimekusihi tangia Dar es Salaam. Na unajua mimi ambacho sikipendi kutoka kwako ni kitu fulani, si ndio? Sitaki kusema sema kila saa mbele ya wajomba zako hapa, sawa? Basi nakuomba sana uzingatie hilo, sawa baba? Na mimi tuko pamoja, nikiondoka hapa nadhani mawasiliano yetu mnayo, sawa? Kwa chochote kitu mwe mnatujuza. Sisi tumeshakuwa marafiki na ndugu kwa sasa hivi. Umenielewa? Kwa kuna jambo lolote mwe mnatufanyaje? Mnatujuza.
Namba simu ili kuwasiliana.
Hamna shida.
Licha ya mawasiliano hayo pia.
Kweli. Hicho ndo kitu muhimu. Familia umeona ilivyokuwa kubwa hapa. Familia kubwa kama nini?
Kuwakuta na mimi umekuniona na mimi nashukuru. Umenikuta mzima. Sasa ngezi hizo nilikuwa nishakufa msiniona, nishaanguka na magari mara nyingi sana mchanga.
Alishadondokewa na mchanga na magari kafukiwa kabisa na mchanga. Ilibakia tu nani, chepe tu limenyoka hivi. Umeona mguu wake kidogo, unaona miguu yake hapo? Huu mmoja umevimba, umeona huo? Huo umevimba huo. Yaani ni majanga tu huko Dar es Salaam. Sio muda, lakini huko Dar es Salaam kapitia majanga mengi sana. Yaani mpaka kuja huku tumshukuru tu Mungu jamani. Uhai ni mrefu. Mungu pia labda alimweka kwa ajili yetu sisi tuje kumrudisha nyumbani siku moja. Tumemaliza kuongea na ndugu zetu hapa, tunamshukuru Mungu, tumekula chakula cha pamoja kama familia. Ni heri tumeacha na sisi mkono wa baraka hapa nyumbani. Tumekula chakula chao na walituandalia kwa ajili yetu sisi, tumekula, tumeshiba, tumekula chakula kizuri hapa. Tunashukuru Mungu awabariki kwa wale wote ambao walitoa riziki ya leo kutufanya na sisi tumekula. Tulikopo tuna njaa, japo wageni hatujasema tuna njaa, lakini mmetufikiria mkasema watu wametoka mbali wana njaa, mmetupa chakula tumeshiba. Mungu awabariki sana. Kikubwa sana ambacho tunakiomba kwenu nyie, tuzidishe upendo. Sisi leo tunajuana ni kama ni ndugu tena. Huyu nimemsaidia ni kama mtu ambaye simjui. Umeelewa? Na sisi tuendelee kusaidia wale watu ambao hatuwajui. Hatujui kesho yetu. Umeelewa? Kwa ina maana leo ukimuona sio awe ndugu yako tu. Ukiwa na uwezo wa kumsaidia hata mtu mwingine ambaye si ndugu yako, itakuwa ni vizuri, si ndio?
Ni kweli.
Haya, sawa. Kesho unaenda kumchukulia godoro, si ndio?
Naam. Naam. Naam.
Unamchukulia na chumba, si ndio?
Sawa. Naam.
Na vitu vingine vitaendelea, sawa? Mwenyewe utabalance, mwenyewe utajua utachukua chumba, utachukua nini, sawa?
Sawa. Naam.
Sawa. Najua kiasi nilichokupa sio kingi sana.
Inshallah.
Umeelewa?
Sawa.
Mzee huyu jamani ana operation, anatakiwa afanye operation, operation wake unagharimu zaidi ya 400,000. Umeelewa? Atakiwa aende mjini akafanya operation, akimaliza huko operation arudi tena hapa nyumbani. Kwa maana kipindi cha kumuuguza huyu mtu itakuwa ni kipindi kirefu sana. Umeelewa? Alafu mzee wetu hapa ana familia kubwa sana. Ana familia ya watoto wakubwa. Kwa hiyo ina maana mzee naye tunamuongezea mtu, japo ni ndugu yake, lakini tunaongeza kwa kushtukiza tu. Kwa hiyo kwa yote ambayo ukiwa na 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 unaweza ukasupport hii familia, mradi tu tuweze kufanikisha lengo la mzee wetu. Amefika hapa, lengo letu si tuje tumtelekeze, hapana. Tumekuja hapa ili mradi tu ya kitu hiki kimoja, mzee wetu aweze kufanya kazi, aweze kuendeleza maisha yake. Maisha alikuwa anaishi Dar es Salaam tuliwaonesha ni maisha mabaya, na watu wengi sana kwenye comment walisema maisha anaoishi ni mabaya sana. Kuna wazo pia watu walifikiria wakasema tumpeleke Sober House. Sober House unapajua?
Hapana.
Sober House ni nyumba zile za watu ambao kidogo wako affected na kitu fulani kama pombe, bangi, madawa ya kulevya. Umeelewa?
Naam.
Nikasema huyu mzee hakufikia kwenda kwa sober house, hakuwa affected, basi ni maisha tu ambayo yanamfanya hawe vile. Nadhani nyie mtamuona, mtaishi naye hapa, yaani hatabadilika ndani ya siku mbili hizi tatu. Umeelewa? Hata sisi tulivyokaa naye ndani ya siku mbili tatu hizi tumemwona amebadilika. Sawa? Kikubwa ambacho tunataka kwenu ni baraka, umeelewa, na dua kwa pamoja kwa wote hapa kama familia tupo. Mungu weke dua yetu kwa pamoja, mradi Mungu aweze kututangulia katika familia yetu. Sawa? Karibu.
Asante. Si tunashukuru kwa upendo wenu. Kwa hiyo tunaongezea upendo wenu, muendelee hivyo hivyo, sio kwa huyu tu na mwanzo kwa wengine. Na sisi tunatoa shukrani kwa mafamilia. Inshallah.
Ndio. Karibishe dua.
Bismillahirrahmanirrahim. Ali Nabii Muhammad al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana taqabbal salatana wa ruku'ana wa sujudana taubatana. Wa sallallahu nabii Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asante sana.
Asante. Mungu akubariki sana kwa dua yako, naamini tutafika sisi salama. Kaka Nassoro, neno la mwisho kwa watu wanakutazama hapa kupitia DTV. Nadhani wamehangaika na wewe, wametusupport, tumeweza kukufikisha nyumbani. Unawaambia nini hapa watu wote wanakutazama kupitia DTV? Na unawapromise nini?
Mimi nawashukuru kwa kunileta mpaka hapa kwa ndugu zangu na jinsi mnamtazama nyinyi kina mama wote, lakini mimi msaada kukulipeni nyinyi mimi sina, kwa kuwa nina matatizo mengi. Hata mwenyewe nakumbuka nilikuonyesha na ukayaona. Kwa hiyo nimerudi hapa ili nipate matatizo yangu yawe sawa, ili niendelee na shughuli zangu za hapa hapa nyumbani. Nimerudi nyumbani. Asanteni wana TV.
Haya. Kaka, neno la mwisho.
Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nashukuru sana ndugu yetu amefika salama na tunawatakieni kila la heri. Mfike salama inshallah. Inshallah.
Mtazamaji wa DTV, nadhani tumeongea na ndugu zetu hapa. Naongea tu na kina baba, akina mama jamani, kamera kidogo hawaziwezi. Unaweza kumulika hapa mama akawa akashindwa akaongea kwa anajificha. Kwa hiyo ina maana hawa kina baba wamewakilisha familia nzima. Tukisema tuongee watu wote hapa tutakesha. Wako watu wengi sana, lakini kikubwa haswa tuzidi kumwombea ndugu yetu Nassoro, tuzidi kuiombea hii familia iishi kwa amani na upendo, mlee mzee wetu hapa, mradi tu kesho na kesho kutwa tukija hapa tumkute akiwa katika hali nzuri, imradi tu vitu vyake vingine vyote viweze kwenda mbele. Mungu awabariki wote, Mungu awabariki kwa upendo wenu mliotuonesha siku ya leo.
Amin.
Hawape maisha marefu, hawape maisha marefu pia na vizazi vyenu.
Amina. Amina.
Amina. Mzee Nassoro, Zingatia sana ibada. Hicho ndio kitu kikubwa kilichobakia katika maisha yako sasa hivi.
Amin.
Sawa eh?
Amin.
Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, mimi nafunga kuanzia leo hii. Tunashukuru kwa wale wote waliokuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, behind the camera niko na Adam Hussein. Until next time.